Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni Nelbert Mwasile Bwiga, miaka 33, mkazi wa Ifumbo, na mwingine ni Isaya Julius Zumba mwenye miaka 38, naye ni mkazi wa Airport Songwe. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na silaha bunduki moja aina ya shotgun pump action bila kuwa na kibali cha umiliki wa silaha hiyo. Awali, mnamo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya usiku huko kwenye maeneo ya Nzovwe jijini Mbeya, watuhumiwa walivunja jengo la Black Microfinance Bank na kuiba silaha hiyo. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi kupitia kikosi maalumu cha kufuatilia matukio iliweza kufanya ufuatiliaji na mnamo tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu huko katika kijiji cha Itete kilichopo kata ya Isuto mkoani Mbeya, tuliweza kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa Nebert Mwasile akiwa na silaha hiyo. Aidha, mtuhumiwa katika mahojiano na kikosi kazi ambacho kilikuwa kinafuatilia silaha hiyo alikiri kutumia silaha hiyo katika matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa hiyo katika matukio hayo yote ya uhalifu aliyoyataja, jeshi la polisi linaendelea kufanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na mtuhumiwa huyo. Pia tuliweza kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa mwenzake aitwaye Isaya Julius Zumba ambaye katika mahojiano na yeye amekiri kuhusika katika uhalifu mbalimbali akishirikiana na mtuhumiwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na mahojiano na watuhumiwa hawa ili kupata mnyororo mzima na mtandao mzima wa watuhumiwa wanaojihusisha na matukio haya ya uhalifu kwa kutumia silaha. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa jamii kutafuta kazi halali ya kufanya na kuachana na uhalifu huu, kwani hauna nafasi ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Aidha, jeshi la polisi pia linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa na viashiria vya uhalifu ili jeshi la polisi liweze kuchukua hatua za kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.